Tuendelee sasa. Wafanyikazi ama wafanyabiashara wa Lupida huko Nambale katika kaunti ya Busia wamelalamika changamoto za uongozi mbaya, barabara mbaya, ukosefu wa maji na umeme ambazo wanasema zinalemaza maisha yao na kuyafanya yawe magumu. Wafanyabiashara wa Lupida wanaomba msaada wa haraka na matatizo yao kutatuliwa.
Akizungumza sokoni wakati wa kampeni ya kusaidia wafanyabiashara kupandisha bidhaa zao, David Oria aliyekuwa mgeni wa rasmi alihimiza uongozi wa sasa kuboresha huduma na kujenga soko la kisasa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara.
Tunapeleka tu tafunga mwenyewe.
Aliongezea kwamba wafanyabiashara wanataka maji, umeme na barabara njema. Kama hatua, alitoa miavuli inayotumiwa kukinga jua sokoni.
Nimesikia kwamba wakisema maji pia ni changamoto, hawana soko, wanachomwa na jua. Umesikia wakiniitisha mambo ya umbrella. So kuna changamoto kubwa sana katika hii soko.
Caroline Imwena, mfanyabiashara, alikosoa uongozi wa sasa na kutaka kurejesha kwa umeme, kujengwa kwa kituo cha kutupa taka na soko la kisasa.
Mimi kama mfanyabiashara wa soko hili la Lupida, tuko na changamoto. Wakati mvua inanyesha, hatuna mwavuli wa kujikinga wala soko la kisasa.
Hata mtu akikuja na gari ati anataka kununua hapa chakula, hakuna barabara yenye mtu ataingia kwa hii soko ati anunue kitu. Ni ngumu sana. Tena taa hakuna, ukienda kupatia mtu chenji, unashtukia badala amekupea 200 unampatia 300.
Wafanyabiashara hao sasa wametaka sauti zao zisikike, kwani kwa muda sasa wamekuwa wakilalamikia, aidha hakuna suluhu lolote lililopatikana. Swali sasa likibakia iwapo viongozi wa eneo hilo wataangazia swala hilo. Edward Sakwa, Runinga ya K.